Changia. SACCOS ina mambo matatu. Kwanza ni kiingilio shilingi 20,000. Ndio hiyo sisi tumechangia hiyo. Ya pili unanunua hisa moja shilingi 20,000, tayari tumeshawanunulia.
Iweke pale juu
Ndio hiyo ambayo tumelipa hiyo.
Yeah.
Sasa baada ya hapo wanatarajia uanze kuchangia.
Hii ya kwako iweke hapo. Alafu hii jina na uiweke.
Wanasema unaweza ukachangia kwa mwaka mpaka inafika 200,000 kwa mwaka mmoja.
Hii maana ya kwako
Kwa hiyo ukifanya kwa mwaka 200,000, baada hiyo sisi kukuchangia hizo, manake unatakiwa kwa mwezi ukiweza kupambana ukapata 16,000 17,000 kwa mwezi, unakuwa umechangia. Halafu mwisho wanakushauri uweke akiba ya shilingi 10,000.
Fungua simu.
Kama unaka akiba 10,000 unaweka hapo.
Fungua simu.
Kwa hiyo inawezekana mkadumlishana, ukaomba, ukafanya hapa na hapa, ukaweka hii SACCOS yenu itaimarika.
Senda, senda, fungua.
Kwa hiyo leo mnaanza, na hii niwaambie hili sio tamu, lakini lazima niwaambie. Leo mnaanza kama wanachama wa SACCOS ya Mabalozi, SACCOS Ubungo 727, si ndio? Nani Raufi bwana? 729. Ila kwenda mbele itategemeana na nini? Kwa hiyo inawezekana hapa katikati sio kumlaumu Bwana Lema au karudi kumlaumu mbunge.
Rekodia tu hiyo.
Ah, mimi wamenitoa. Yaani SACCOS huko kuendekea mbele inategemea na nini? Na mchango wako. Kwa hata kukopa kwako unakopa kutokana na kiwango ulichofanya nini? Sasa wewe hujaweka hata shilingi, unataka kwenda kukopa 20,000.
Kawaida sioni. Kawaida sioni.
Unasema nipeni 500,000.
Record na.
Kisa mbunge ametupa. Sasa najua nitaanza kupokea barua nyingi na malalamiko hapa, mheshimiwa mbunge umeweka hela, mimi nimeenda kuomba mkopo nimenyimwa. SACCOS haiendi hivyo. Sio. SACCOS inakwenda kutokana na kamchango kako. Kwa hiyo kipato utakachokipata, sio? Kakipato utakachokipata kakipato, weka ka akiba. Sasa mimi ni waziri pia wa uwekezaji. Uwekezaji maana yake unawekeza, chanzo cha kwanza cha kuwekeza ni
Naomba simu yangu ikaweke pale chini yake.
akiba. Akiba maana yake nini?
Nilikuwa naomba simu yangu nisaidie kuweka pale chini ya ile podium yake.
Ukipata shilingi 100 unakula shilingi 7 8 2 20 unafanya nini? Unaweka pembeni. Usiseme kwamba mimi kidogo. Akiba maana yake ni kipato ulichokipata unaweka pembeni ka akiba ili kakusaidie kesho. Hiyo ndio hoja ambayo nilitaka kuileta. Kwa hiyo nawaombeni sana mambo mawili: moja, msiue, na kutokuiwa ni mambo mawili tu. Kwanza, mkubali kwamba hii ni SACCOS, sio kwa lengo la kula, ni SACCOS iwasaidie kujijenga kiuchumi. Pili, muiendeshe kidemokrasia. Simechaguana hapa, mmepiga kura wenyewe. Kwa hiyo uendeshaji wake pia lazima uendeshe kidemokrasia, mpeane taarifa, uongozi huo ni kwa muda uliowekwa, watu wakifanya vizuri waendelee, wakifanya vibaya wafanye nini? Waondolewe. Ndio demokrasia yenyewe. Mimi nitakuwepo kama mlezi, lakini mimi kwa kweli sihusiki na uendeshaji wenu wa SACCOS. Huko mbele ikifanya vizuri kwa kweli, nikiona akiba imeongezeka, sitowaacha kuendelea kuwachangia kabisa. Kama hivi niliahidi milioni 10, nimeweka milioni 21 na wenzangu milioni 4, 25. Huko mbele kwa kweli, kama nitaona kwamba inakwenda vizuri, sitoacha kuchangia. Lakini kiona nyinyi hamweki chochote, sasa hapo itakuwa changamoto. Kwa hiyo nawapeni changamoto hiyo, muituze SACCOS yenu, muilinde, inenepe, iwe mfano katika nchi nzima. Na hiyo pia inaonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Siasa ni uchumi. Kweli si kweli? Siasa uchumi. Ukishakuwa na uchumi unakuwa na maamuzi huru. Na ndio lengo langu hili, kwamba hebu tujengane kiuchumi. Nitafurahi sana kabisa siku moja hii SACCOS Ijizae mara 4 mara 5, wanakuja wananiambia kwenye akaunti ya SACCOS ina milioni 100. Nitashukuru sana. Hebu naombeni hilo, ndoto yangu hii, hebu tuone itakavyokwenda. Kwa hiyo katika hilo, na nimeomba ruhusa katibu niliseme hili, hata leo kama kawaida yangu, utaratibu wangu nimejiwekea, huwezi kuwasafirisha watu wote waje hapa na wewe ni mbunge, watu walikupa heshima, wana furaha namna hii, ushinde kuwapa kanauli. Kwa leo nitafanya hapa, utapata kanauli hapa, kwani tukiwapa shilingi 30,000 30,000 kuna ubaya? Kuna tatizo? Ndio bwana. CCM oye! Sasa hili silisemi. CCM oye! Sasa hili natoa mfano tu. Mabalozi oye! Mabalozi oye! Nauli oye! SACCOS oye! Sasa hili nalisema, huu ni ushauri tu, ikikupendeza, si ndio bwana? Ikikupendeza katika utakachopata kanauli, ukiamua kufanya ukachangia kwenye SACCOS yako, ni juu yako, sio? Si nimewaambieni hapa kwamba ujiwekee utaratibu wa kuweka akiba. Nimesema sijasema? Sasa kuna ubaya kuweka akiba? Ukamwonyesha mbunge kwamba tupo pamoja ulioweka hii SACCOS. Si unaweza ukaamua wewe kuna, kwa sababu sio SACCOS yangu, ni ya kwenu. Kwa hiyo ukiamua na wewe katika kidogo unachokipata ukaamua kuweka akiba, hiyo ni hiari yako. Mimi sio lazimishi. Na wapeni ushauri. Ushauri oye. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo hamjalipenda. Hilo hamjalipenda hilo. Wangapi wamelipenda hilo? Haya bwana, hiyo nawaachia viongozi wenu.